Well, Nigeria knew avoiding defeat would see them qualify for the knockout phase out of Group B.
Timu ya Taifa ya Vijana Chini ya Miaka 20 ya Kenya inatarajiwa kurejea nyumbani siku ya Ijumaa kutoka Cairo baada ya kutolewa kwenye mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa Vijana yanayoendelea nchini Misri.
Already having booked their ticket home, wanted to finish on a high for the third match running. Yes, they are. Although this time it isn't Lawrence Okot, it's the captain, Kevin Wangaya.
Kenya ilimaliza hatua ya makundi bila ushindi, ikipoteza dhidi ya Morocco na Tunisia kabla ya kutoka sare ya mabao mawili dhidi ya Nigeria katika mechi yao ya mwisho.
Arieshi, that's fired in from distance and well off target.
Licha ya kuwa tayari wametolewa kabla ya mchezo huo, vijana wa Kenya walionyesha ushupavu wakitangulia kufunga kupitia penalti ya Kevin Njehu na bao la pili la William Gitama, lakini wakasawazishiwa mara mbili na Nigeria.
And now a chance to do just that. And in the flash of an eye, Nigeria are level. And it is
Nigeria ambao walikuwa na alama 2 kabla ya mchezo huo, walimaliza wakiwa nafasi ya pili katika kundi B kwa alama 5, nyuma ya Morocco waliomaliza na alama 7. Tunisia walishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, huku Kenya wakimaliza wa mwisho na alama 1 pekee.
Yabarobo Arieshi who gets his first goal against Okot. Now over to try and help it. Kenya with their man wriggling free. Okot with a couple of bites, then lays it back. Long range effort, entertaining match day 3. Jefta makes space for the shot. Oh, he wasn't far away. Well, it just sat. Oduor denies Kabangu as it finishes 1-1 at the halftime break of Kariobangi Sharks. They can do if they find a way to goal. The AFCON swung in. It's a really great ball and it's finished with aplomb. And what a moment for the rising stars. William Mwangi has never scored for the under-20s, but he has now. A bronze medalist 4 years ago.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwenye hatua inayofuata ya mashindano, huku Kenya ikijivunia moyo wa ushindani walioonyesha na kupata uzoefu muhimu kwa mustakabali wa soka la vijana nchini licha ya kutolewa kwa mashindano hayo.
He's now leading. They need at least 2 goals to do so. Oh, Olise. Oh, really good strength.
Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Arieri across. That one's looping. But Kenya have earned their first point.